Staki. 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 Staki.
You're the best, my darling.
Ki.
Alright, na hiyo ndiyo hashtag inayotembea kwa kasi sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambayo hii imetoka kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi, ambaye anastand kama CEO himself, ambaye amemposti mwanaye unayemshuhudia hapo anaimba, anaitwa Princess Tiffah, mtoto wake wa kwanza kabisa ambaye alimfanyia yeye kuitwa baba. So tulikuletea story kibao sana siku za hapa nyuma kuhusiana na Diamond Platnumz, mtoto wake huyu Tiffah na ndoto yake ya kuwa msanii. Juzi kati pia tukamwona Mama Dangote, bibi yake na Tiffah ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz, akiposti video wakiwa studio, home studio ya Diamond Platnumz ambayo inapatikana katika nyumba yake, akiwa anarekodi ama kuingiza sauti ya wimbo fulani hivi mzuri sana wakiwa wameshirikiana na Taraji ambaye ni mtoto wa dada yake na Diamond Platnumz anayefahamika kama Esma Platnumz. So picha lilianzia huko na watu wakawa wanajiuliza sana, sauti iliyosikika siku ile studio ilikuwa ni sauti ya Zari the Boss Lady ambaye ni mama yake mzazi na Tiffah, na inabidi ufahamu tu kwamba watu wakasema bibi labda na mama wanamsupport sana Tiffah kuhusiana na kile kitu ambacho alikitoa Tiffah exclusive ambayo tulipiga na story pia, akasema kwamba ndoto yake pia ni siku moja basi kuja kuwa msanii. So nao pia tunaona leo imekuwa issue kubwa sana, muda mchache tu kupitia Instagram account ya Diamond Platnumz, achilia mbali Insta story yake kujaa mbwembwe nyingi sana za mikwanja, fahamu tu kwamba amemposti mtoto wake Tiffah na kuweza kuandika kwamba how we start ending the 2020 year, akaweka hashtag ya Staki featuring my heart, body, blood and veins, akamtarget Princess Tiffah, afa kwenye mabano pia akatranslate na kuweza kuandika hivi Kiswahili, akaandika hivi tunaendaje tumewasha tua bila kuanza kufumua mashine mpya, kwa mfano Staki featuring my Miss World, anamuita Tiffah, yani akiwa na mlembo wake ama mrimbwende wa dunia, mtoto wake anamuita hivyo vipi? So inaashiria wazi kwamba sauti ambayo inaingizwa hapa studio kwa sasa na huyu mtoto basi itasikika katika ngoma ijayo ya msanii Diamond Platnumz, na official ameshatutolea. So jina ni Staki, umeona, na hii itakuwa ni Diamond Platnumz featuring Tiffah ambaye ni mtoto wake akiwa na umri wa miaka 5 tu. Tunashuhudia kwamba anaenda kufanya collab na baba yake ambaye listi zimemtaja kabisa kwamba moja ya kati ya wasanii 10 wenye ushawishi zaidi Afrika. So hii inakuwa issue kubwa sana sana sana. So unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo Diamond amejitokeza rasmi, na video hii inathibitisha kwamba Diamond Platnumz moja kwa moja basi amekubali na ameweka blessings zote kwa mwanae, na hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza sauti ya mtoto huyu kusikika katika ngoma ya pamoja na babake kama uliweza kumshuhudia. Na kiukweli Fomasa, mimi naweza kusema kwamba maji hufata mkondo, kwa sababu tunachokishuhudia hapa kwa Tiffah ni kwamba ile confidence na the way anavyoweza kutaja ile staki na nini, hata kama kamezeshwa, fahamu kwamba huyu mtoto lugha anayoongea zaidi ni Kiingereza. Sasa utapata picha ni jinsi gani ambavyo wameweza kufanya hii kitu, umeona, na kuweza kummezesha ili kuweza kuitamka vizuri na nini, umeona. So imeweza kufanya kitu kizuri sana. Comments ni nyingi na maoni ni mengi sana ya watu mara baada ya kushuhudia hiki, na najua imefufua hisia za watu wengi sana mara baada ya kuona hii kitu. Watu walikuwa hawaamini, tulijua ni kama vile utani utani tu wa Diamond labda na mwanae kumuona anaingia studio na nini, lakini hii haina wasihala tena, imekuwa ni official kabisa Diamond kuweza kutangaza rasmi kwamba Sitaki ndo ngoma inayofuata. Na hivi tunawezaje kuumaliza mwaka 2020, umeona? So hivi ndivyo ambavyo naenda kuumaliza, umeona? So hivi ndivyo ilivyo pia. So kuna comments kibao za mastaa mbalimbali pia, nikiwatazama hapa kwa uchache wao ni kwamba tumepata comment ya Dulla Makabila ambaye ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Dula ni mtu wa masiara sana anapokutana na Diamond Platnumz, kwa sababu ni watu wa karibu pia na wameshirikiana kwa mambo mengi pia. Tour mbalimbali za Wasafi tumekuwa tukimshuhudia Dulla Makabila. Dula anasema kwamba mara Fatuma kakatiza kwa mbele, afu akacheka sana. Sijui kama ni moja kati ya mstari ama alimaanisha nini, I don't know, lakini Dula alicomment kama hivyo. Juma Lokole mwenye mji wake, mwenye Instagram yake, naye pia akaja akasema hiki tu kipande kitafikisha 1 million kwa siku. Simba weka YouTube utanikumbuka, chezea Tiffah wewe. Umeona? So Juma naye pia anatia neno lake.
Pia anadai kwamba kipande hiki tu kifupi akikitia YouTube kwenye akaunti yake basi kinaweza kufikisha 1 million views, yani watazamaji milioni 1 kwa siku moja, kutokana na ushawishi mkubwa ambao anao Diamond, lakini pia nyota kubwa ya mtoto Tiffah ambaye ameonekana kuwa na kundi kubwa sana la watu, na nafikiri watu wengi walishuhudia kilichotokea jana mara baada ya kuweza kutokea katika ziara yao ile ya uambasada wakiwa kama ambassadors, na ilikuwa ni noma sana. Kila mnapokwenda, kila wanapoweza kujitokeza, mtoto huyu amekuwa kivutio ile kinoma noma. So naamini kwamba ni kama vile amerithi ile nyota kubwa sana alionayo Diamond Platnumz, ule upekee na utofauti ambao amejitengenezea pia, sababu Diamond ni moja kati ya wasanii ambao hata wakijitokeza sehemu, hata kama kuna wasanii 10, 20, uwepo wa Diamond Platnumz lazima utajionyesha kwa namna yoyote ile, hata kama atakavyokuwa anaingia, hata akikaa sehemu. So hii ni the way ambavyo msanii anakuwa amejibrand na ajitengenezea mazingira ya utofauti na wasanii wengine. So utafahamu tu kwamba ndani ya miaka 5 hii basi Tiffah tutamshuhudia katika ngoma na baba yake, na hii tumeahidiwa kwamba huu mwaka hauishi bana, yani huu mwaka hautaisha, na hivi ndivyo ambavyo mwanzo mzuri wa kwenda kuumaliza mwaka, umeona unaanza hivyo na timu nzima ya WCB Wasafi, lakini kupitia CEO himself anaitwa Diamond Platnumz. Fahamu tu kwamba hii ameizungumzia na ni siku tu kama moja hivi mara baada ya kuweza kutangaza tumewasha tour ambayo itakuwa ni tour ambayo itakuwa inazunguka mikoani I think, na itahusisha media yake ambayo ni Wasafi, Wasafi Media by the way, na hii itahusiana sana na FM. So itakuwa ni moja kati ya maandalizi ya yeye kuweza kujiandaa na tour hii ambayo tayari ashaitangaza rasmi, umeona, ambayo itapita katika mikoa mbalimbali ambayo wamewasha frequency zao, na hivi ndivyo ilivyo pia. That's why akasema kwamba hivi tutatembeaje kwenye Wasafi tour bila kuwa na smash hit moja kali sana kama alivyoweza kuandika yeye pia. Hivi tunaendaje tumewasha tour bila kuanza kufumua mashine mpya kwa mfano? So mashine mpya ya kwanza ndo hiyo. Kwa midondoko ya Tiffah ambayo anapita nayo hapa, unaweza kupata picha tu, labda huenda ikawa Club Bangers ama ikawa na miondoko ya kama vile South Africa fulani hivi Kwaito, umeona napatia picha ndio ambavyo Tiffah anakuwa anaitamka ile sitaki, sijui itakuwa ni chorus ama bridge, sielewi, umeona, lakini unapata maswali mengi sana kujua hivi itakuwaje, umeona hii ngoma itafumuliwaje, yani mtu unakuwa unawaza sana ile vibe ambayo unaijua pia ya Diamond. Na nafikiri ukizungumzia tu tour lazima ufahamu kwamba nafikiri mikoa yote ambayo watapita ambayo wameshawasha, nadhani hii tour itakuwa na mizuka sana. So Diamond Platnumz nadhani atakuwa amelenga katika engo fulani vya kuburudisha zaidi. So atakuwa ni ladha fulani ambayo najua watu wengi sana wataenjoy nayo, na haya mazishi I can't wait kuyaona yatakavyokuwa. Get to know aliye kwenye mashine pale anamrekodi Tiffah. Kama ulikuwa hujamfahamu vizuri, muangalie mara mbili mbili. Huyu jamaa anaitwa Zombie S2 Keys. Asapata picha hilo collab hapa kae Tiffah na hiyo staki yake ulioisikiliza. Alafu Diamond Platnumz kwa pembeni. Then ambaye ana mada kwenye beat asimame S2 Keys Zombie, itakuwaje? Umeona eh? So hii kitu bana noma sana. I can't wait kusikiliza huu mkwaju, na kama pia ni shabiki mkali kabisa na shabiki wa Diamond Platnumz, najua unapata picha ile na najua una kihemohemo cha kuweza kusikiliza hii ngoma pia. So inabidi uelewe kwamba mazishi yanakuja ya hatari sana, na maoni yalikuwa mengi sana kipindi ambacho tunatoa updates kuhusiana na Tiffah kutamani kufanya mziki lakini pia kuonekana studio. So right now ni official, atasikika kwenye ngoma ya baba yake mzazi. What's your take? Umeichukuliaje na bado unafikiriaje? Unaisubiri ngoma kwa hamu? Je, ni kitu sahihi na una support pia? Vipi uwezo wa Tiffah katika kutamka staki kwa Kiswahili kabla hujaisikia kule? Kumbe kinaweza eh? Basi sawa. Dropisha comment yako hapo chini kupitia YouTube channel yetu, tunatumia Mwendokasi TV hapo chini, like, share na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata notifications. Lakini pia usisahau kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram and Facebook at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Be sure to my producer naitwa Director MK. This is Mwendokasi TV, Rumors Patrol, Mwendokasi Updates. We out.
Ki. Staki. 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 Staki.
You're the best, my darling.
Ki. Ki. Staki. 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 Staki.
You're the best, my darling.
Ki.
Staki. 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 Staki.